Lyosabe.
Ninatamani useme na Bwana.
Njagala oyogere ne Katonda.
Ninatamani useme mambo makubwa ambayo unataka Mungu atende kwenye maisha yako, ambayo unataka Mungu akutendee.
Njagala oyogere ebikulu by'oyagala Katonda akolere mu bulamu, by'oyagala Katonda akolere.
Inua sauti yako uanze kuomba.
Yimusa eddoboozi lyo otandike okusaba.
Piga makofi, tembea ukiomba kwa imani.
Tambula, tuula.
Usiache kuomba, usiache kuomba kama bado unasikia kuna maneno haujaambia Mungu. Sema kwa lugha rahisi, usitengeneze magiza.
Amen.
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 Pigia neno la Bwana makofi, shangilia neno la Bwana.
A mighty clap for the word of God.
Magharibi ya leo tuko na neno fupi tu
This evening we have a short word which says,
ambayo nasema, kwa nini Mungu anajibu maombi ya wengine
why does the Lord answer other people's prayers
na hajajibu maombi yako?
and doesn't answer mine?
Kwa nini Mungu amefungulia wengine safari, wewe hajafungua ya kwako?
Why does the Lord open other people's journeys?
Kwa nini Mungu amewatendea wengine maajabu, mambo makubwa,
Why does the Lord do wonders to others, but when I'm still here, why?
na wewe hajakutendea? Kwa nini? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mimi najiulizaga, mfano tu,
I all ask myself, just for example,
mtu mlisoma naye,
a person whom you went to school with,
mkawa naye shule,
you went to school together,
alafu yeye, wewe unakuwaga wa kwanza, yeye anakuwa wa mwisho.
you are always the first and he's always the last.
Wakati mwingine kama mnafanya examen, anakuulizaga jibu, wewe ndio unamsaidia.
At the time when you do the exam, he asks you for the answer and you provide it.
Yaani yeye ni burike kabisa, wewe ndio wa kwanza.
So he's just there very dull, but you're always the first.
Alafu wakati mnaingia kwenye maisha,
By the time you enter life,
yeye ambaye alikuwa hajui kitu,
the one who didn't know anything,
yeye sasa ndo anafanikiwa kukuzidi wewe.
now he's the one who prospered than you.
Yeye ndio iko na kazi nzuri, yeye ndio iko na pesa, yeye ametulia, maisha yake yametulia.
He has good job. He has a lot of money. The life is settled.
Wakati tulikuwa nafikiria, wakati tunasoma, ukiona mtu mwenye akili yeye anakuwaga wa kwanza, unajua kwamba huyo ndo maisha yeye ataiweza.
By the time we thought that when we are going to school, when you saw someone who was bright, he's always the first. You know that in life he will be prospered.
Kwa nini?
Why?
Ina maana Mungu sio wa haki.
It means the Lord is not for a truth.
Ina maana Mungu kabisa haangaliage kabisa huyu anastahili hiki na huyu anastahili hiki.
Maybe the Lord doesn't see that this one deserves this or this.
Haleluya.
Amen.
Biblia iko nasema Mungu yule Baba wa mbinguni, wakati mvua ikinyesha, sio kwamba anachaguaga anasema hapa mvua iwanyeshee hawa ndio wazuri,
The Bible says, the Lord, the Lord of the heavens, by the time when it rains, he doesn't choose that these are the one who are pleasant to be rained.
hawa ndio mashamba yao yanastahili kunyeshewa mvua.
The ones with their farms, it will rain to them.
Mungu akiachilia mvua, anaachiliaga juu ya watu wote, juu ya watu wazuri na juu ya watu wabaya.
If God releases rain, he releases rain to everyone, to all the good and to all the bad.
Na jua ikiwaka, inawaka juu ya watu wazuri na juu ya watu wabaya.
And if it shines, it shines on the good and also shines on the bad.
Sasa kwa nini kama Mungu anaweza kafanya mazingira tuwe sawa sawa, sio wote tuprofite sawa sawa?
Why can the Lord do the weather to be the same to everyone?
Kwa nini sasa hawa wafanikiwe na hawa wasifanikiwe?
Then why doesn't you prosper and others prosper?
Kwa nini huyu maombi yake ijibiwe na yako isijibiwe?
Why your prayers are answered but others are not answered?
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Why and why and why?
Haleluya.
Amen.
Sijui kama unajiulizaga hiyo swali.
I don't know if you always ask yourself that.
Ukiangalia fulani, yani kabisa yeye mwenyewe anajua uko mwema kumpita,
If you see someone, you know that you are very good than him.
na wewe mwenyewe unajua mimi niko afadhali kuliko ule, lakini yeye amesogea mbele kimaisha.
And you also know that I'm better than him. But he has prospered in life.
Yeye iko na enjoy, wewe uko na lia.
He's enjoying, but you are suffering.
Tena wewe ndio unaendaka kumlilia yeye.
And you are the one who go and beg.
Sio kwamba Mungu hatendi haki, sio kwamba Mungu hakuoni, sio kwamba Mungu hakujui, sio kwamba Mungu hatendage haki.
Not that the Lord doesn't do his will. Not that the Lord doesn't see you. Not that the Lord doesn't know you. Not that the Lord doesn't do his will.
Mungu ni wa haki, na niko nakutamkia kwamba haki ya Mungu itatendeka katika maisha yako.
The Lord does his will. And I'm telling you, God's will will be done in your life.
Kama alitenda kwa yule, atatenda pia na kwako.
If done to someone, it will also be done to you.
Kama alimbariki yule, atakubariki pia wewe.
If he blessed someone, you also be blessed.
Kama alijibu maombi ya yule, atajibu pia ya kwako.
If he answered someone prayer, you also be answered.
Kama yule alisafiri na wewe uko unapokea safari yako.
If someone traveled, you also receive your travel.
Kama yule alikuwa anakuwa wa mwisho shuleni, wewe ulikuwa unakuwa wa kwanza.
If he used to be the last at school, you always be the first.
Ni unabii ya kwamba utakuwa tu wa kwanza, hutabaki kuwa wa mwisho.
That is a prophecy. You always remain the first.
Oh, wanaopokea neema ya kuwa wa kwanza wangeshangilia kwa vigelegele na makofi.
If you receive that grace, you might give a mighty clap to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Sababu ya kwanza ambayo inafanya ya kwamba Mungu hajakubariki mpaka sasa
The first thing is, which makes the Lord haven't blessed you till now,
ni kwamba Mungu yeye
it is like Him, God himself,
haangaliage vya nje.
doesn't see things of outside.
Mungu anaangalia ndani.
The Lord sees inside.
Mungu hakuonage wewe hapo hivi tukisi tunakuona.
The Lord doesn't see you like the way we see you.
Namna ambavyo watu wanakuona, namna ambavyo wewe unaona watu wengine ni tofauti na Mungu anavyoona.
The way how people observe you, the way you observe others, is differently than the way the Lord lives.
Biblia iko nasema hivi kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza
The Bible says in the book of 1 Thessalonians
sura ya 2 na mstari wake wa 4.
2 and 4, it says,
Inasema, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu
how we got the acceptance from God,
tuwekewe amana Injili,
we shall even make the gospel.
ndivyo tunenavyo, si kama wampendezao wanadamu,
And that's how we shall speak. Like not how the people who please people,
bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu.
but the people who please God. The one who tests our heart.
Mungu anatesti moyo wako.
The Lord tests your heart.
Mungu yeye haangaliage kama wewe.
The Lord doesn't see like the way you see.
Wewe unajudge mtu kwa yale ambayo unaona.
You judge a person like the way you see.
Wewe unampa mtu qualification kwa yale ambayo unaona.
You give someone qualification the way you see.
Lakini Mungu yeye anasomaga ndani ya moyo wa mtu.
But the Lord sees inside someone's heart.
Yule mtu ambaye wewe unaweza kusema hafai,
The person whom you see that is not worthy,
yule ndio Mungu anaona kwamba anafaa.
the Lord sees that person is worthy.
Yule ambaye wewe unasema hastahili, yule ndio Mungu anasema anastahili.
The one whom you say that it doesn't matter, that's whom the Lord said he is worthy.
Kwa hiyo kuona kwako na kuona kwa Mungu ni tofauti.
So your observation of the Lord is different.
Ndio maana lazima uwe unajicheki ndani.
That's why it is a must you need to check inside you.
Uwe unacheki ndani mwako.
Always check inside of you.
Uwe unajiangalia kwa ndani.
Always see yourself inside.
Usijiangalie jinsi ambavyo watu wanakuangalia, lakini jiangalie kwa jicho la Mungu.
Don't see yourself like the way people see you, but see yourself like the eye of God.
Itakupatia jibu kwa nini Mungu hajakujibu mpaka sasa.
It will give you the answer why the Lord doesn't reply you up to now.
Inawezekana Mungu wakati mwingine anakupima hivi, anaona huyu hapa bado kwanza.
It is a must someone can test you like this and say, this one is still.
Huyu hapa nikimpatia madolari leo atanisahau.
If I give you dollars right now, you remember or you forget me.
Huyu hapa akiolewa leo atanisahau.
If that one got married, you will forget me.
Huyu hapa akipata kazi leo hataendaga tena kanisani.
If someone got a job today, tomorrow will never step in the church.
Huyu hapa leo akiinua akiwa superstar, huyu atakuwa na kiburi.
If tomorrow you are raised to be a superstar, you be disobedient.
Mungu anasoma ndani ya moyo wako.
The Lord reads inside you.
Ndio anatulia kwanza, anasema pause, cool down.
That's why he says, come first, cool down and relax.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akikusoma anakusoma namna gani?
If the Lord reads you, how does he read you?
Sababu unajijua wewe mwenyewe.
Because you know yourself.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mtu amefanikiwa, ujue kwamba Mungu ameona kwamba anafaa.
If someone has prospered, not the Lord, the Lord saws that it doesn't matter.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mtu amefanikiwa, amepata kitu ambacho wewe hauna, jua kwamba Mungu kule mbinguni alisoma ndani mwake kwamba anastahili kupata kile kitu.
If you see someone has prospered, has got something that you haven't have, know that the Lord in heaven read inside him, so that he is worthy to receive that thing.
Na mimi jioni ya leo niko na kuombea Mungu anapoona wengine wanaostahili, aone pia kwamba unastahili na akupatie, akupe kwa jina la Yesu Kristo.
And I believe this today. I'm praying to God. Like has everyone who's worthy, you also see that you are worthy and shall provide to you in the name of Jesus.
Pokea na wewe ya kwako, pokea na wewe safari yako, pokea na wewe ndoa yako, pokea kibali chako, pokea kuinuliwa kwako katika jina la Yesu.
Also receive your job, receive your marriage, receive your acceptance, receive your healing in the name of Christ.
Lakini humu ndani ndio Mungu anasoma.
But inside of you, that's where the Lord sees.
Kitu cha pili, kwa nini Mungu anakuambia subiri?
Second thing, why does the Lord says first wait?
Ni sababu mara nyingine unajilinganisha na watu wengine.
It is because at the time you similarize yourself with others,
Unalinganisha shida yako na za watu wengine.
you similarize your problem with others.
Unaangalia matatizo yako, unataka uifananishe na ya mwingine.
You see your problems and you want to similarize it with others.
Ndoa yako unataka uifananishe na ya mwingine.
Your marriage, you want to be the same like others.
Mume wako unataka umfananishe na mwanaume mwingine.
You want to similarize your husband with others.
Mke wako unataka umfananishe na mwanamke mwingine.
Your wife is the same.
Watoto wako unataka wafananishe na watoto wa mtu mwingine.
Your child, you also do the same.
Hiyo ni tabia mbaya sana.
That is a bad character.
Sema mimi ni mimi, wewe ni wewe, yule ni yule, yeye ni yeye, kila mtu ni yeye.
Say, I am who I am. You are you. He's he. She's she. Everyone is who how he is.
Haleluya. Shida yangu ni yangu, shida yako ya kwako, ya yule ya yule, kila mtu na kaa yake, kila mtu na situation yake.
Your problem is yours. Your problem and your problem, his and his. Everyone with his own situation.
Mungu anajua shida ya kila mtu.
The Lord knows every problem of each other.
Mungu anajua hali ya kila mtu.
The Lord knows every situation of everyone.
Mungu anajua kitu gani kinakufaa leo.
The Lord knows what made you to be today.
Wewe unafikiri namna saa zingine kwamba yani safari ndio priority yako, ndio ya kwako.
You might think like a certain time, maybe the journey is your priority.
Lakini Mungu anaona kwanza kitu kingine kabla ya hiyo safari.
But the Lord first sees something different than that journey that you are praying of.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnaweza mkazaliwa mapacha wawili,
You might be born when you are twins.
mnatoka tumboni, mlikaa miezi 9 nyie wote mle wawili.
And you come from same stomach in for 9 months.
Lakini wakati mnaenda, Mungu kila mtu anapoenda kwenye destiny yake,
But when each and everyone goes to his or her destiny, you will never be the same, even though you were twins.
hamtakuwaga sawa sawa hata kama mkiwa mapacha. Ule ataenda kivyake, huyu ataenda kivyake.
This one will go his, someone will go hers.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo acha hiyo tabia
So remove those characters
ya kujiangalia sawa sawa na mwingine, sababu Mungu hakuoni kama anavyoona mwingine.
of similarizing yourself with others. Because the Lord doesn't see you the way he sees others.
Mungu anakuona wewe ni kaa yako special.
The Lord sees you like you are very special.
Sasa usijilinganishe na huyo, achana naye.
So don't compare yourself to others.
Wewe pambana wewe na Mungu wako, wewe mlilie Mungu wako, utaona kama hata kukumbuka na wewe.
Separate from them, just battle with your God. Cry for your God. You'll see if he will not remember you today.
Haleluya.
Amen. Very special.
Mungu atakupa ya kwako, haitafanana ya mwingine.
The Lord will give you what is yours. It won't be similar to others.
Ya kwako ni original, ya kwako ni nzuri zaidi, ya kwako ni ya kipekee, ya kwako ni special, ya kwako ni ya kwako.
Yours will be original. Others, yours will be very good. Yours is yours. Yours is very special. And yours is yours. You receive it in the name of Jesus Christ.
Utaipokea kwa jina la Yesu Kristo. Acha kujilinganisha na watu wengine.
Stop comparing yourself with others.
Acha kukompea shida zako na za watu wengine.
Stop comparing your problem with others.
Ya kuona sema wewe shida yako ni ndogo.
You know, your problem is very small.
Wewe unafikiri yake ni ndogo.
You think hers is very small.
Akikufungulia moyo wake kukuambia yale ambayo anapitia, utajiona wewe ni afadhali.
But when they tell you what they go through, you see yourself like you are at least.
Kwa hiyo kuwa tu na tabia ya kumshukuru Mungu na kumuonesha Mungu mambo yako.
For that, have the character of saying, God, thank you, and showing him all your problems.
Haleluya.
Amen.
Jambo lingine ambalo linaweza likafanya Mungu asijibu maombi yako,
Another thing which makes the Lord doesn't respond to your prayers.
na hii mambo niko nakuambia sababu Mungu anataka kutendee mambo makubwa kwenye hii mwisho wa mwaka.
And what I'm telling you is what the Lord will do in this end of the year.
Mungu anataka kubariki akushangaze.
The Lord wants to amaze you and make you wonder.
Mungu anatamani akupe ushuhuda wako wa kumaliza hii mwaka.
The Lord wants to give you the testimony to finish this year.
Sasa inawezekana wakati mwingine
So it might be at a certain time
haufurahiagi mafanikio ya watu wengine.
you don't be happy with others' prosperity.
Ndio Mungu anasema tulia kwanza.
That's why the Lord says, you first relax.
Mimi nataka kila mtu wakati niko naongea, wewe ambao unanisikiliza, unanitazama kwenye mitandao,
I want everyone to follow by the time I'm speaking. Those who are watching us on social media,
nakuuliza swali na wewe nataka ujiulize.
I'm asking you, and I want you to ask yourself, your friend, your relatives,
Ndugu yako, rafiki yako akifanikiwa unajisikia namna gani?
if they prosper, how do you feel?
Unajisikia namna gani?
How do you feel when they prosper?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua wakati unafurahia mafanikio ya mtu mwingine,
You know, by the time when you are happy with others' prosperity, by the time when you are happy with others' blessings, by the time when someone got married and you are happy,
wakati unafurahia baraka za mtu mwingine, wakati mwingine anaolewa unafurahi, wakati mwingine naye safari yake imefunguka ukafurahi.
by the time someone's journey is open, you are also happy for them.
Kile ambacho unafurahia ndio kile ambacho Mungu anatenda kwako.
What you are happy with is what the Lord will do to you also.
Ukichukia mwingine akipata kazi, yani kisaikolojia umechukia kazi na hauwezi kupata kazi.
If you are mad at someone who got a job, so psychologically, even your work will be like that and you'll never get a job.
Si unachukia kazi ya mwingine?
You have become to someone else's job.
Ina maana ile kazi kwako
It is a must, your job also, it will be cancelled or it will be crossed out.
imekuwa X. Kwa hiyo furahi ukiona mwingine anafanikiwa.
So for that, you need to be happy for everyone.
Warumi sura ya 12 mstari wa 15.
Romans 12:15.
Biblia inasema furahini pamoja na wanaofurahi
The Bible says, be happy with those who are happy,
na mlie na wanaolia.
and even cry with those who cry.
Sasa wewe kwa nini mtu mwingine akifurahi unataka lia?
So why does everyone, when everyone is crying, you also crying?
Kwa nini akifurahi wewe unasikia kukwazika?
When someone is happy, you feel like you want to be sad.
Kwa nini mwingine akishuhudia hapa mbele unafikiri kwamba alikuja kujionesha?
When someone testifies in front, you think like he has come to show off.
Hakuja kujionyesha. Wakati anashuhudia na wewe tukuza Mungu, na wewe toa sadaka ya shukurani ya kushukuru pamoja naye.
The person needed to show off, then come also give the offering of thanksgiving.
Itafungua miujiza yako, itafungua baraka zako.
It will open your blessings. It will open your blessings.
Niko naambia mtu mmoja ya kwamba Mungu atakubariki na atabariki huyo jirani yako.
I'm telling someone, the Lord will bless you and will bless your neighbor.
Mungu atakubariki na atabariki huyo rafiki yako.
The Lord will bless you and bless your friend.
Kitu ambacho ukitaka Mungu akubariki zaidi, jua kufurahia baraka za huyo mwenzako.
What you want to do to bless you more, try to be happy with others' blessings.
Akipata leo wewe furahi, sababu kesho na wewe unapata.
Be happy today because tomorrow you also get.
Akifanikiwa leo furahi, sababu na wewe kesho mafanikio yako iko hapo mbele.
If the person has prospered today, tomorrow also you'll be prospered.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanapendaga tu yeye akuwe wa juu, wengine wabakiage chini.
There are some people who want to be high and others will be low.
Nani alikuambia? Anasema wewe ndio uko na key ya promotion.
Who told you that you are the one with the promotion?
Mungu ndio mwenye ufunguo, yeye akiamua anampandisha ule.
The Lord is the one with the promotion. If decided, the one will be up.
Yeye akiamua atampandisha yule.
If decided, you go up.
Niko naomba maamuzi ya Mungu anapoangalia watu wa kupandishwa, akuone na wewe, akuone na wewe, akuone na wewe, aanze kukupandisha, aanze kukuinua, aanze kukubariki, aanze kukupeleka juu.
I'm praying for those who are going to be lifted up. He also see. The Lord will also see. The Lord will see you and start raising up. Start lifting you up. Start blessing you. Start taking you up.
Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo.
Receive that grace in the name of Christ.
Mungu anapokubariki hakubariki kwa ajili yako tu.
If the Lord has blessed you, doesn't bless you only you.
Najua ukibarikiwa automatic na mimi nimeingia kwenye list ya wabarikiwa.
I know if you are blessed, automatically I'll also be entered in the list of those.
Najua ukifanikiwa leo, ukinunua gari leo, siku mke wangu anaenda maternity, nitakuita leta gari, itampeleka hospitali.
I know if you are blessed today, if you buy a car today, if my husband was gone, I will call you, go and bring the car to take her to the hospital.
Mungu akubariki kwa ajili yangu mwenzangu.
May the Lord bless you for me.
Mungu akubariki mama yangu.
May the Lord bless you, Mom.
Mungu akubariki ndugu yangu.
May the Lord bless you, brother.
Papa Patrick, Mungu akubarikie sie.
May the Lord bless you for us.
Mama Shasi, Mungu akubarikie sie.
May the Lord bless you for us.
Mama Charles, Mungu akubarikie sie.
May the Lord bless you for us.
Yaani Mungu akubariki kwa ajili yetu sisi wote.
So all of you, may the Lord bless you because of us.
Ambia jirani yako Mungu akubarikie mie.
Tell your neighbor, may the Lord bless you for me.
Salimia jirani yako mwambie Mungu akubarikie mie hapa.
Greet your neighbor and say, may the Lord bless you for me.
Mungu akupatilie mie.
May the Lord give you for me.
Akupatie vyangu.
May the Lord give you what is mine.
Akupatie vyangu.
May the Lord give you what is mine.
Akupe vyangu.
May the Lord give you what is mine.
Akupe vyangu.
May the Lord give you what is mine.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini Mungu hajakujibu mpaka sasa?
Why does the Lord hasn't replied you up to now?
Ni kwamba inachelewa sababu ya ukubwa ambao uko mbele yako.
It has delayed because of the things that are in front of you.
Sio kwamba sababu Mungu amekusahau, lakini ni sababu ile baraka yako inavyochelewa inamaanisha kwamba iko kwenye factory.
Not that the Lord has forgotten you, but it's because your blessing, which has delayed, it means it's still in the factory.
Mungu iko anatengeneza kitu kikubwa kwa ajili yako, na kitu kikubwa hakikujage haraka haraka, kinakuja pole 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 pole.
It is still being prepared. And something big doesn't come instantly. It comes very slow, very slow.
Kwa hiyo acha kulia lia, baraka yako ni kubwa kuliko unavyotarajia.
So that stop crying. Your blessings are huge than the way you thought.
Ndio maana imechelewa, ndio maana inakuja taratibu.
Though that's why it has delayed. That's why it comes very slow.
Gari yako utatembelea ingali kiwandani inatengenezwa.
The car that you drive, it's still being prepared.
Voile yako utavaa siku ya harusi, modeli haijatoka bado, designer hajaipata, haijapatikana.
The ground that you wear on the wedding, the material doesn't come. The designer hasn't even came.
Kwa hiyo ndio maana inachelewa, ndio maana inachelewa.
That's why it has delayed. That's why it has delayed.
Oh, sema haleluya.
Say hallelujah if you believe.
Sara
Sarah
alikuwa mwanamke wa miaka 90.
was a woman of 90 years.
Wale watate ambao hawezi kujitembelea hata yeye mwenyewe.
Those grandmas who cannot walk by themselves.
Lakini Mungu alikuwa anajua hii tumbo itabeba mama, itabeba baraka za dunia nzima.
But the Lord knew that this womb will carry the blessings of the whole world.
Ndio maana akachelewesha uzao wa Sara.
That's why he delayed the womb of Sarah.
Alitaka afanye naye kitu ambacho tofauti, ambacho sio kama watu wengine.
He wanted to do something which was different for others.
Ukisoma kwenye Biblia, watasa, matasa wote, wanawake watasa
If you read in the Bible, those people who were not even giving birth, they didn't give birth to people who are time goes.
hawakuzaa watoto wa kawaida. Umri ushaenda, lakini alivyokuja kuzaa akazaa mtoto ambaye sio wa kawaida.
But when the time reached to give birth, gave birth to a person who was unique.
Uliza Penina, uliza nani, Ana.
Ask Penina. Ask Anna also.
Ana alichelewa kuzaa, lakini kumbe Mungu alikuwa anaangalia nabii ndani ya tumbo lake.
Hannah also delayed to give birth. But God knew the prophet inside.
Huyo tasa ambaye amechelewa, ambaye wamemzomea, lakini yeye ndo amebeba nabii wa taifa.
The one who has delayed to give birth. But she was the one raising the prophet.
Elizabeth mwanamke amechoka.
Elizabeth was the one who was tired.
Amechoka, Biblia inasema amesogea kwa umri, lakini amebeba Yohana Mbatizaji, nabii ambaye atatangaza ujio wa Yesu Kristo.
The Bible says she was very quickly to die. But she was carrying the prophet who was prophesying the coming of Jesus.
Nikuambie, baraka yako imechelewa sababu kuna kitu kizuri ambacho Mungu anatayarisha.
Let me tell you, your blessing was delayed because there is something good which the Lord is preparing.
Usiregee, usiache kuomba Mungu, usiache kumtegemea Mungu.
Don't be blind. Don't stop praying. Don't stop believing on God.
Kuna baraka kubwa ambayo imechelewa, lakini iko na kuja very soon.
There are some blessings that are delayed, but they are soon coming.
Iko njiani, ninaiona ikija, ninaiona ikija, ninaiona ikija.
They are on their way coming. And by the time they come, I see they are coming.
Na niko nakuombea hii mwisho wa mwaka, Mungu akupatie na wewe.
And I pray by the end of this year, may the Lord receive your blessing.
Alipatia mwingine Januari, na wewe hii Disemba itapatikana.
Someone who got from January, even this December it will get.
Mwingine kama ilikosekana hii mwaka, nasema 2024 utapokea.
If someone received and last, this coming year you receive.
Imechelewa sababu ni nzuri sana.
It has delayed because it's very good.
Pokea neema ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
Receive that grace of Jesus Christ in the name of Jesus.
Pokea na wewe ndoa yako, wewe dada na wewe kaka, pokea.
Receive also your marriage. Receive your marriage.
Pokea kazi nzuri, pokea uzao wako, pokea neema ya Kristo.
Receive a good job. Receive your birth. Receive God's mercy.
Imechelewa lakini ni nzuri.
It has delayed.
Haleluya.
Amen.
Jambo la mwisho ni kwamba Mungu anafanya kila jambo kwa wakati wake.
Lastly, is the Lord The Lord does everything on his time.
Mungu yeye hafanyage kabla na afanye baada.
The Lord doesn't do suddenly, doesn't so after.
Hawahi wala hachelewi.
He doesn't delay or hurry.
Anafanya kila jambo kwa wakati.
He does everything by his time.
Kama haikufanyika jana, kama haikufanyika Novemba, kwa kalenda ya Mungu ina maana wakati bado, na atalifanya kwa wakati unaofaa.
If it doesn't done yesterday, if it doesn't done by November, on the God's calendar, it means the time has not yet reached. And he will do that on the time which is worthy.
Na kile ambacho kinafanyika kwa wakati kinakuwa jambo la ushuhuda, inakuwa jambo nzuri, inakuwa jambo ambayo inastahili.
And everything that's done in time, it will be something that is it will be a good thing. It is a thing that is worthy.
Wewe weka maragi kwenye moto,
You just put beans on the fire.
sababu una njaa, haijaiva, wewe kula.
Because you are hungry. It is not ready. You just sit and sing.
Utatuambia habari kesho, utatuelezea habari kesho.
You tell us tomorrow. You explain to us tomorrow.
Lakini kama imeiva, imekuwa tayari, utakula vizuri, haitakupa shida yoyote.
But if it's ready at already boiled, you eat very well. It won't give you any problem.
Ukipenda vya haraka vitakutoka humu mapua, tutakupoteza sababu ulipata kabla ya muda.
If you want things of very fast, they will pass in your nose. We shall lose you because you got before the time.
Kitabu cha Mhubiri kunasema kila jambo na wakati wake.
The book of Ecclesiastes, everything with his own time.
Kila jambo njema Mungu analifanya kwa wakati wake.
The Lord does everything with his time.
Yaani kama unalia leo, ujue kwamba ni wakati wa kulia.
If you cry today, know that it's the time of crying.
Na ujue kwamba ikimalizika kulia ni kucheka ndio inafuata.
I know if you are done crying, laughing it will come.
Kama ulipanda leo, wewe kuwa na wakati wa kupalilia, kumwagilia maji.
If you go today, just have the time of being like that.
Kuna wakati wa mavuno unakuja.
There is a time of season.
Kuna wakati wa mavuno unakuja.
There is a time of harvesting.
Kwa hiyo usiharakishe mambo, utapokea kwa wakati wa Bwana.
So don't rush things. You receive by God's time.
Na mimi na wewe tuko naomba Mungu ya kwamba wakati umetimia.
And me and you, we shall pray to God so that the time has reached.
Wakati umetimia.
The time has reached.
Muda wako na wewe wa kucheka imetimia.
Your time of smiling, the smiling only.
Na mimi namuomba Mungu kwamba hii ni wakati wako wa kucheka.
But I pray that this is the time for you.
Ni wakati wako wa kufurahi.
This is your time to smile.
Ni wakati wako wa kushuhudia.
This is your time to prophesy.
Ni wakati wako wa kusema Yesu ni Bwana.
This is your time to say Jesus is Lord.
Ni wakati wa kuimba Yesu ni Bwana.
It is your time to say Jesus is the Lord.
Ni wakati wa kusema Yesu ni Bwana.
It is your time to say Jesus is Lord.
Sema Yesu ni Bwana.
Say Jesus, you are the Father.
Ungesimama tukiwa unaimba Yesu ni Bwana.
You stand and say Jesus, you are the Lord.
Simama ukiwa unasema Yesu ni Bwana.
Stand and say Jesus is the Lord.
Sema tena kwa sauti Yesu ni Bwana.
Say with the big voice, Jesus is Lord.
Sema tena kwa furaha Yesu ni Bwana.
Say Jesus is Lord. Amen.